Na mtazamaji, sasa karibu tukujuze za spoti, ambapo katibu mwandamizi katika Wizara ya Michezo Hassan Noor Hassan amesema wizara hiyo imepiga hatua kubwa huku ikinuia kutoa tarehe rasmi ya kurejelewa kwa michezo humo nchini. Shughuli za michezo zilisitishwa mwezi Machi baada ya kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya Korona.
Baada ya kutangazwa kwa mikakati iliyopendekezwa ya kurejelewa kwa michezo humu nchini mwezi uliopita, katibu mwandamizi katika Wizara ya Michezo Hassan Noor Hassan amethibitisha kuwa wizara hiyo inakaribia kutoa tarehe rasmi ya kurejelewa kwa michezo.
We have received responses from all the stakeholders that we are waiting for. That response has all been compiled together. We have it in a document. We have had consultation with the Ministry of Health. We've had their input. They have asked us to do a bit of amendments, which we have now collected all that data together. And we're also waiting for our CS to join us maybe tomorrow, within which we'll, as a ministry, sit down and look at the final product. And within the next few days, we'll be able to call everybody back and give the formal announcement on the position.
Katibu huyo pia alidokeza kuwa wamejifunza mengi kutokana na janga la virusi vya Korona, hususan njia ya kuwasaidia wanamichezo.
We have got training programs that are geared towards making them look like they are professionals like any other profession, and therefore they need to plan their life. Many of them stumble on big monies. Once they get that big money, they are supposed to be using that money for their future and for their present. And therefore that kind of engagement and training is being done at all levels. It's being done at Athletics Kenya. It's being done by National Academy of Sports. It's being done by ADAK, the anti-doping agency. Also gives them the wider perspective of training on business training so that they can be able to run their affairs properly.
Kwenye mikakati iliyotangazwa mwezi uliopita na waziri wa michezo humu nchini Amina Mohamed, waandalizi na wasimamizi wote wa viwanja watahitajika kuwateua maafisa watakaoshughulikia swala la kukabiliana na kuenea kwa virusi vya Korona, huku kuwepo kwa vifaa vya kunawa mikono, vitakasa na vipima joto likiwa jambo la kutiliwa mkazo.